Unayepigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. Namba unayepigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. Namba unayepigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Aha, vipi shoga yangu, safari ya wapi tena?
Yaani hapo unaponiona mwenzio, mguu huu unaelekea kwa Omari. Nampigia simu zangu dada zinajikata, nampigia simu zangu hapokei. Hapa naenda kumwangalia ni mwenzio nijue ana tatizo gani. Vipi nawe mwenzetu? Maana nakuona hai hai, safari ya wapi?
Huu mguu ulikuwa unakuja kwenu tuje tujisomee, maana masomo ya jana kikweli yamenichanganya sana.
Unavyoniona hapa nimeaga nyumbani na kuja kwenu kujisomea. Kwa hiyo dada, ninachokuomba hapa urudi tu unistiri mwenzio, sije nikaumbuka.
Sawa, ngoja nirudi nyumbani, ila kila siku unanitia dhambini na wewe.
Ndugu wangu usinichoke mwenzio, ili tu la mwisho nisaidie. Nenda tu nikamwonea huyo bwana, nije tu hali yake, mie moyo wangu burudike uburudike. Unajua kabisa mimi bila yeye mapigo ya moyo hayaendi vizuri.
Sawa, mimi nitakubeba, ila usichelewe kurudi.
Haya sawa, nimekuelewa, ngoja mimi niwahi. Hivi wewe mbwa, ukuona mabwana wote ulimwona bwanangu wewe? Hivi unajua nimepata tabu ngapi kumpata huyo bwana? Au hajakwambia bwanako? Sasa kwa taarifa yako, kama ulikuwa unijui mimi ni nani, leo ndo nitakuonyesha. Hivi unajua uchungu wa mapenzi mbwa wewe? Unajua uchungu wa mapenzi? Kuda deki zako unijui. Kuja hapa mbwa wewe.
Naila, acha, Naila, acha.
Omari niache.
Kimbi.
Nakwambia niache, unanijua nisipige mara yako. Kuda deki niachie.
Naila, acha.
Niachie.
Tulia, nimekwambia tulia.
Niachie. Kwa hiyo wewe na mara yako lenu moja, si ndio? Taarifa yako umeyakanyaga. Sasa nakwambia kuanzia leo mimi na wewe basi. Upo baba? Upo? Nadhani umenisikia. Sikutaki tena. Nenda kwa mwanamke wako. Na ni marufuku kunitafuta Naira Naira Naira, ukome jina langu. Boya wewe, mshamba moja. Nakwambia na nisikutane na mama wako.
Shoga. Haya, wewe Naira, vipi tena, mbona kinyonge na sikukuzoea hivyo?
Wacha tu lai. Yaani mwenzio mimi hapa nimevurugwa. Mapenzi yananichanganya, masomo darasani ndo sielewi kabisa.
Kumbe basi, pole kwa hilo. Mimi nina wazo la kukusaidia. Swala la shule, ondoa shaka kuhusu hilo. Ukiamka kwenu asubuhi, unaaga unaenda shule, unakuja nyumbani, mimi na marafiki zangu. Ila wadangaji hao, unapewa kichwa, unapata maokoto.
Sasa mimi nikajua kitu kikubwa. Sasa si ndio mambo yangu mwenyewe. Ila hata alinishindi shoga yangu, wewe nipeleke tu. Nishachoka kuja huku shule. Nishachoka kiukweli.
Wewe tena na bado. Haya, twende. Jamani, huyu ni shoga yangu anaitwa Naila. Kwa hiyo nilikuwa naombeni asubuhi awe anakuja kushinda huku, mumpe vichwa, si mnajua tena.
Wewe, huyo si mwanafunzi lakini.
Akivua hizo nguo za shule kuna mtu atamjua kama ni mwanafunzi?
Wewe, kesi, asije katuletea kesi hapa jamani.
Shosti, hii ni mali original, itatupatia hela. Upo?
Haya sawa mama jamani. Lakini
Karibu geto, hili ndo geto. Unapata kichwa, unapata hela, kulala kwenu.
una kwao labda.
Naira. We Naira. Naira. Naira, naomba unisamehe mpenzi wangu. Kumbuka mimi nimefukuzwa shule kwa ajili yako, na hilo kosa sikulifanya mimi peke yangu, nilikuwa na wewe. Kwa nini unataka kuniacha? Nimeukosea kosa moja. Nakumbuka umenikosea mara nyingi sana mpenzi wangu, na nikakusamehe. Why?
Hichi kibao hakiwezi kubadilisha maamuzi yangu. Omari, sikupendi, sikutaki na sikuhitaji kwenye maisha yangu. Kwa nini unielewi?
Nakupenda sana, naomba unisamehe mpenzi wangu. Naira, nikubalie basi niwe na wewe kwa mara nyingine. Ni bahati mbaya na unaelewa binadamu tunakosea. I love you.
Sikia nikwambie kitu kimoja Omari. Mimi kuwa na wewe hiyo haiwezi kujirudia tena. Kitu kingine, nimeshafanya maamuzi na huwa nikifanya maamuzi sirudi nyuma. Kwa hiyo fanya maisha yako nifanye maisha yangu. Kaa mbali na mimi, sikupendi.
Sikiliza nikwambie, kila siku shule huwa nakupatiaga pesa na haujui nazipata wapi. Iko hivi, sina mtu special wa kunipa hela zaidi ya wanaume, na nilichokuitia hapa, kuna mwanaume ametokea kukupenda. Tukitoka hapa, mguu wangu mguu wako, mpaka kwa wewe mwanaume, na atakupa kiasi chochote cha pesa unachokihitaji.
Lakini Lai, nawezaje kwenda kushiriki mapenzi na mtu ambaye simfahamu na wala simpendi?
Acha ujinga wewe. Unaowapenda wote wanakusaliti. Wanaume wanatupenda sisi, sisi tupende pesa kutoka kwao tukizi mahitaji yetu.
Sawa.
Shule, si ndio? Wewe
Bana dada, lakini niache nimalizie usingizi wangu, kwani si nitaenda tu. Kwani shule sizipo bana.
hivi unajua unachelewa shule wewe?
Dada, lakini hata mambo gani ya kwa mchana mchana asubuhi kama hivi, lakini mambo gani ya
Hivi unajua shule ni kwa faida yako? Eh? Sisi wenzako tushasoma ya kutosha tuishie. Na kuamsha uende shule eti na kusumbua nini hapa? Usisome, sema dada unakera bwana. Naenda jikoni kukuandalia chai. Nilienda huko nimalize, hujanyanyuka kwenda shule. Tunagombana mimi na wewe.
Leo somo letu tunajifunza ni uhakiki wa fasihi simulizi. Kabla ya kuingia katika somo letu, nataka nijue mtu anayejua maana ya fasihi simulizi na fasihi andishi. Kabla ya kufika huko, tunataka tujue maana ya fasihi. Fasihi ni nini?
Fasihi simulizi ni aina ya simulizi ambayo husimuliwa kwa njia ya mdomo.
Nataka nijue kwa maana ya fasihi. Fasihi ni nini? Tukija tunakuja kwenye vipengele vyake vilivyogawanywa. Kuna fasihi simulizi na fasihi andishi. Kabla ya kufika huko, tunataka kila mtu aelewe maana ya fasihi. Nani anajua maana ya fasihi? We, simama wewe hapo, rudia. Yaani huko nyuma kazi tu kucheza cheza, hautaki kumsikiza mwanafunzi mwenzako anavyoongea. Yaani huko mnaongea na mshikaji wako sijui nani huyo. Kila siku nawaonaga hivi. Acha dharau, umekuja kusoma. Umesikia? We, si nilikwambia huo una deki kila siku hicho. Eh? Sasa hausikia harufu hii? Nyinyi mtapata UTI. Umeelewa? Yaani kuanzia kesho wewe hichi kichoo kidekiwe, umeelewa?
Sawa mwalimu, nimekuelewa. Na mikono mbele langu lonyang'anya.
Nitakupa darasani. Wote darasani.
Mimi naenda chooni.
Nenda.
Ehe, shoga yangu. Na ubuyu umenikaa hapa.
Ubuyu gani tena huo? Maana wewe uishie matukio.
Bora nisiishiwe matukio la sio kwa tukio la leo. Zule sikatufumania na mwalimu Mchomvu, tumetoka chooni.
Wewe ikawaje? Yaani kama naona wewe na mwalimu wako ameishiwa hadi pozi.
Si bora hata angepoa. Yaani anavofoka kama tujafanya kitu vile. Na huyo Zulea sasa nimemkimbia ndugu yangu, kama unavyomjua mahubiri yake. Sitaki hata kurudi naye nyumbani.
Kwa kweli na bado.
We Naira. Kondo umekuwa siku hizi. Salamu hamna, wote tuko sawa, si ndio?
Hey, dada amekuwa hayo. Haya basi, shikamoo. Vipi? Chakula tayari? Maana nina nenge hatari.
Makubwa. Yaani hapo kilichobakia ni wewe kuingia jikoni kupika, kwa sababu naona uvivu unakunyemelea. Yaani umekaa kiuvivu uvivu, jeuri zimekujaa, kiburi kimekujaa, eti chakula tayari nina nenge. Mimi umenifanya house girl humu ndani, si ndio?
Dada, basi umesikia chakula povu limekutoka. Na mikono nitaingia jikoni mwenyewe.
Nilizokuja ni jeuri wewe, na usingezaliwa na mamako ungemuua. Haki ya Mungu, zaeni walezi tulee. Jamani.
Kuda dadeki zako siku ile ulinikimbia, leo nimekukamata. Yaani leo nataka nikuonyeshe ukichangu akwambia bwanako wewe kama mimi kichata ila sasa leo nataka nikufurahishe mbwa wewe, ukome kutembea na mabwana za watu kudadeki zako.
Nakwambiaje wewe dem, sikuogopi. Mwendo ni ule ule, kwani unatakaje?
Unasemaje wewe kipanya?
Mwendo ni ule ule, unatakaje?
Nakwambia leo nakuchafua sura mbwa wewe.
Wewe jamani, kuna nini?
Utanifanya nini wewe?
Utanifanya nini? Utanifanya nini wewe? Utanifanya nini?
Jamani, kuna nini?
Utanifanya
Jamani, vipi kwani?
wewe. Wewe.
Dada, samahani, naomba tu yaishe.
Nakwambia hivi, nitakuonyesha. Yaani sikitaa kizima najua mimi nani, mimi ndo Naira mtoto wa mama Naira. Nitakufumua wewe mbwa wewe, ukome kutembea na mabwana zako. Unajua limpataje? Unajua limpataje? Nitakuonyesha. Yaani hii ni trailer, bado picha kamili. Kama ni mvua basi hii ni rasharasha.
Nitamwelesha mimi. Samahani, naomba uende tu.
Naomba uende. Nakwambiaje wewe, mwambie huyo rafiki yako huyo. Mwambie haijaisha hii.
Sogopi ile ile kula yetu, tutakutana, nitakuonyesha. Kuna deki.
Naila, achana naye bwana, twenzetu, achana naye.
Yaani huyu nitamuonyesha kwamba tutakutana uone.
Achana naye bwana.
Mpuzi huyu.
Naira, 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 samahani, tunaweza kuzungumza japo kidogo kama utojali?
Haya sawa, ropoka na kusikiliza.
Naira, tunajua mimi mwenzako nakupenda sana, naomba ukubali japo kidogo jamani.
Kwa hiyo wewe mbio zote hizo ulizokimbia ni kwa ajili ya kuja kuniambia upuzi wako. Sikia nikwambie wewe mtoto, mimi sio saizi yako, mimi ni level ya baba zako, na ukiniona ukome kunisimamisha kuniambia upuuzi wako, sijui umenielewa? Ehe, yaani tena ukome sasa. Eti Naira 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 nakupenda nakupenda. Mtu mwingine bana kucheleweshana tu muda. Sababu unajua unaniambia labda sasa kuna kitu nataka kuongea na mimi hapo mpaka sasa hivi hujaniambia.
Ndio tu kuniambia shoga yangu.
Haya, nimekumbuka. Hivi Naira, kwa nini usiachane nayo mambo yote unayoyafanya na ukamrejea Mungu wako? Kwa sababu dada yako anakusomesha kwa bidii zote ili mdogo wake tu ufaulu, lakini haumsikilizi kwa nini?
Sasa Zulea, mimi na mambo gani ninayofanya? Alafu mbona mimi kama kusoma, nasoma kwa bidii sana.
Wewe juzi si tulikuta na mwalimu Mchomvu ukiwa unatoka chooni, yaani ukatuchafulia sifa mbaya, wanafunzi sote tunaonekana wabaya.
Wewe tu shoga yangu, ulituelewa vibaya. Pale mwalimu Mchomvu alikuwa anaelekeza jinsi ya kufanya usafi chooni basi.
Sio kujiongeza Naira, mbona sisi siku zote tunaenda chooni na mwalimu Mchomvu hajawahi kuja kutufuata chooni? Weje wewe? Na ni juzi kabisa mnafunga funga, sasa ilikuwaje hata mwalimu Mchomvu akufuate wewe chooni alafu mwanze kujifunga funga?
Haya mama, ushauri nimeshakuelewa, maana hapa naona kama tuondoke.
Sawa, kama umenielewa ushauri wangu sawa, ila kuuzingatia ni muhimu sana, kwa sababu utapotea njia, na kupotea njia na ndio kujua njia.
Haya bwana, twende.
Sawa, ama shida
Ushauri. Ehe, nimekumbuka shoga yangu, ila tuache masia somo la leo
nini tena?
Vipi dogo? Naona na mafomu ya skuli nini ndani mna joto, mimi sina feni.
nitoe kwanza. Oh, maana ya joto kweli hapa. Pole. Ah, asante. Nipe mahu habari au mahubuyu, maana so poa toka juzi.
Hey, huo mama.
Yule mu baba ulionipa. Hey, nilikuwa nasema nije, maana niliona nikikupigia simu utanielewa, nije kupa ubuyu wa live live yule.
Ah, mambo ya Rosari.
Aha. Baba anamwaga hela yule. Baba ukimshika tu kitambi, yaani ni yale mambo ya wanasema nini, mubaba wangu mwenye sifa ya kitambo, ukishika tu kitambi mama anakuchapa hela.
We.
Mwekundu wa kwanza, wa pili, afu sio mmoja mmoja, yaani anapiga tatu tatu nne. Nikasema ah, yule
Vitu vyangu hivyo natamba navyo mjini.
hey. Kubwa kuliko mama. Leo kasema nataka tutoe chakula cha mchana, ndo maana ndugu yangu mie nimekuja hapa shoga yangu, ujiandae tutoke.
Vipi dada? Naona na fomu na fomu za shule. Naona na fomu za skuli au?
Wewe usinitanie wewe, nimebeba nguo kwenye begi gauni hilo, nimekuja na simu pia. Yaani mimi nitoke na nguo za shule beba.
Ah, kiboko. Mama hatari. Ah? Ah, mama. Hatupo skuli hapa kitandani kwako. Fanya mama tukajiandae.
Yamekuwa hayo.
Muda mama, muda.
Hey, mambo ya mubaba.
Hivi ufanyiwe kitu gani wewe ambacho utakiona kwako kina thamani? Eh? Au unaona hao wanaoranda usiku, mchana, asubuhi wanafaidi, si ndio? Naira mdogo wangu, huu ndio muda wa kurudi nyumbani saa 4 usiku, tena mwanafunzi. Haki ya Mungu. Hivi uhuni wewe utakusaidia nini? Kama hutaki kusoma acha. Tofautisha elimu na uhuni. Huu ndio muda wa kurudi shule Naira. Ah, haki ya Mungu. Dunia simama nishuke. Yaani unanitia aibu. Kuna muda unanitukanisha huko barabarani. Kuna muda najuta hata mama kufariki kuniachia wewe kiumbe, kwa sababu ni kiumbe ambacho kubebeki. Upo kama gunia la misumari, kila unapolibeba linakuchoma, ama kama gunia la mavi, kila unapopita unanuka tu, unanuka tu. Ni wewe ulivyokuwa mchafu, mwili wako, rangi yako na vitendo vyako tofauti. Wako kwa kifungu gani wewe? La 45 ama ndo mnajiita watoto wa 32 sasa hivi, si ndio? Mama, ulimwengu utakufunza, wanasema wahenga. Naona maharage yanarukaruka tu, ndio dalili za kuiva. Sasa ngoja uive uoze, utakumbuka maneno yangu. Ona sasa ubishi wako. Tangu jana nakubembeleza, twende hospitali, twende hospitali, unagoma. Unaona sasa anakukuta sasa.
Hamna dada, ni homa tu ya kawaida, usijali.
Kama ya kawaida uje uzidiwe humu ndani. Unajua tuko wawili tu, hamna hata mtoto wa kiume. Inabidi ujitahidi leo hii twende hospitali. Yaani uamke hapo ukajimwagie maji upate nguvu, twende hospitali. Sisi tunaelewana?
Hamna, nipate tu panado, nitakaa sawa.
Tangu jana unakunywa panado. Hilo joto lingekuwa la kushuka lingeshashuka. Yaani wewe ni mbishi, ni mbishi, ni mbishi. Yaani mbishi kwa vitu ambavyo havina maana mpaka vyenye maana.
Basi sawa, nimekubali.
Yaani hapa hamna la kusubiri. Nampigia shoga yako aje hapa tusaidizane hospitali.
Sawa. Lai, Lai, wewe ni rafiki mbaya sana, na sikutegemea ungenifanyia hivi kwenye maisha yangu. Lai, wewe ni rafiki mbaya, ni rafiki mbaya sana Lai. Sikutegemea ungenifanyia hivi hata siku moja. Hukuwahi kunishauri hata siku moja kitu chochote kinachohusiana na maisha yangu. Ona sasa, umeshaniharibia maisha yangu. Umenishauri ujinga, umenipeleka kwa watu wajinga, wananiunganisha kwa wanaume wajinga. Lai, umenifanya mimi Lai, sasa hivi mimi ni mjamzito Lai, na sio mjamzito tu Lai, mimi nimeathirika Lai. Nitamtazama vipi dada yangu? Dada yangu atanionaje mimi? Anahangaika kunisomesha, anatoa pesa zake nisome, lakini mwisho wa siku nimeambulia nini? Lai, kamwe sije ukafikiri kama utapata msamaha wangu, na sitokaa nikakusamea maishani mwangu mote. Nakuchukia.